Dakika 180 zimeshatumika, dakika 90. Simba anakwenda kumaliza dakika 90 Cairo Misri. Siwezi kumaliza maneno kwamba Simba moja kwa moja ametoka. Huu ni mpira. Lazima niongee fact kwamba mpira una matokeo ya kikatili.
Tuache kupora.
Lolote linaweza kutokea Cairo. Lakini quality ya Simba inanifikirisha mara mia mia, mara mia mia.
Mara mia mia.
Kwa vile tumewazoea
Tunaendaje kumtoa Cairo Misri? Kwa sababu zipi? Lakini siwezi kumaliza maneno.
kwa vile tumewazoea, yani kwa vile tumeshawazoea hawa hawaridhiki mpaka wapate tano.
Mzee Makoto, mbona unataka kumua mwenzako?
Kwa hiyo wamepigwa moja, ndio hiyo moja, bado kuna goli nne.
Bado kuna mechi mzee wa Maokoto kule, bado. Golini.
Bado kuna goli nne.
Sawa bana Sam, leo umekuja kupata burudani kwa wajukuu wa Nelson Mandela dhidi ya wajukuu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unaona itakuwa mechi namna gani?
Ni mechi ngumu na ni mechi nzuri kwa sababu ukiwaangalia Dar es Salaam Young Africa, ukiwaangalia Mamelodi, nimejaribu kuwafuatilia. Ni watu wa kucheza, yani wana show game. Yani ni watu wa kupishana. Kwa hiyo leo ninaamini kwa shabiki yoyote atakayepata nafasi ya kuingia uwanjani, tutaenda kupata burudani nzuri sana kwa sababu wote wanacheza mpira wa chini. Gamondi anaifahamu vizuri in out Mamelodi. Kwa hiyo leo tutaenda kukutana na watu ambao wanacheza kimbinu zaidi. Ila Yanga ninawatahadharisha wacheze kwa discipline, wasitengeneze makosa madogo madogo. Wanaenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo inaweza kufanya lolote ndani ya dakika yoyote. Pale mbele mabeki nawaamini sana kwa sababu ukimchukua Jobu, ukimchukua Baka ni madefender wa taifa ambao wale ndio walitupeleka AFCON. Kwa hiyo ina maana ninawaamini. Wana namba 6 katili Aucho. Kuna namba 8 ambaye anajua nini anachokifanya na leo ndio siku yake, Mudathiri ya haya Abbas. Nina Pacome, kuna Maxi, kuna Aziz Ki na ninahisi leo kocha anaweza kaanza na Mzize au akaenda na Musonda. Yote kwa yote mimi naamini Yanga wakitengeneza discipline uwanjani, wakiwa wameshika yale ambayo Gamondi amewapa maelekezo kwa siku ya leo, wanaenda kuwafurahisha wananchi na wanaenda kufurahisha Tanzania. Jana yale maumivu tunaweza leo kidogo tukapata, japo tutapata shida kutoka kwao, lakini acha iwe, huu mchezo hauhitaji hasira.
Ache. Bana Samwe, bana Tumazi, bana mtumie salamu Ahmed Ali.
Naam.
Kwa sababu najua
Ahmed Ally kaka yangu mimi namheshimu sana, ila siwezi kumlaumu. Kwani ni kazi gani anafanya Simba?
Si habari yule.
Afisa habari analipwa mshahara kwa ile kazi ya kuongea, mwache aongee, ila mashabiki wasipende kumwamini.
Mwacha ongee.
Mimi nawasihi wasimwamini kabisa, kwa sababu tulia kidogo, mzee Maokoto, ngoja kidogo Maokoto.
Naomba msaidie Samu, ngoja Samu, usikatishe ngoja Samu, kwa Ahmed Ally naomba nimsaidie.
Mzee Maokoto nini?
Pale kuna Simba mbili, kuna Simba ya Ahmed Ally alafu kuna Simba inayocheza. Na siku akija kukutana, sijui moto wake utakuwaje. Endelea.
Samuel, hebu tumalize basi Samuel.
Ndio maana nasema hivi, Ahmed Ally ni mfanyakazi ndani ya taasisi ya Simba Sports Club na yeye analipwa kwa position ya usemaji. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea jambo lolote. Kiufundi Ahmed hajui. Yale maneno anayoongea angeongea Benchika kwetu ungemwamini. Kwa mimi siwezi kumwamini Ahmed Ally, hawezi kunipeleka uwanjani kwa sababu maneno yake hayana uhalisia na kitendo anachokiongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea kwamba anaongea kitu gani. Tunakwenda kumfunga National. Goli kuanzia 3 tutashangilia kuanzia goli 3. Una quality ya mchezaji gani? Mchezaji yupi anaoweza kuipenya ngome ile na kwenda kumwadhibu Mwarabu goli 3? Ni kitu ambacho hakina uhalisia. Jaribu kuwadanganya watu na angalia na uhalisia na kile kitu tunachoongea. Kwa hiyo mwisho wa siku nimwambie blaza wangu anaifanya kazi yake vizuri sana, ila anaoishi nao mimi naamini hawajielewi.